Shirika la umeme Tanzania TANESCO limezima mitambo ya kuzalisha umeme katika bwawa la Mtera lililopo mpakani mwa mikoa ya Iringa na Dodoma baada ya kina cha maji kupungua chini ya wastani kutokana na ukame unaoendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Taarifa ya Peter Shadrack inasomwa hapa studio.
Meneja wa kituo Mhandisi Abdalla Ikwasa amewaambia waandishi wa habari waliotembelea bwawa hilo kuwa hatua imechukuliwa wiki moja sasa, hali ambayo imesababisha upungufu wa umeme kwa wateja wa gridi ya taifa. Amesema kwa kawaida kina cha maji kwenye bwawa hilo ni mita za ujazo 698.3 kutoka usawa wa bahari na kiwango cha chini ni mita za ujazo 690 kutoka usawa wa bahari, lakini kiwango hicho kimepungua hadi mita za ujazo 687.53 kutoka usawa wa bahari, na hivyo kutokana na ushauri wa kitaalamu imelazimu shirika hilo kuzima mitambo ya kuzalisha umeme.
Hivi kina cha maji kwenye bwawa letu leo ni mita 687.53 kutoka usawa wa bahari. Kiasi hiki ni chini sana, na zaidi ya wiki moja iliyopita sasa mitambo ya Mtera imezimwa.
Kwa hatua hiyo ya kuzima mitambo ya Mtera yenye uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 80, TANESCO hivi sasa inategemea uzalishaji wa umeme unaotegemea gesi asilia, kazi ambayo inaendelea hivi sasa kwa kuunganisha nishati hiyo katika mitambo ya TANESCO.
Hali ya hydrology ilionekana kipindi kirefu, na ndio maana serikali iliamua kuwekeza kwenye gesi, kwamba kipindi ambacho hydrology inakuwa sio nzuri, ile gap inayotokea kutokana na kukosekana kwa umeme unaozalishwa kwa kutumia maji uweze kuzalishwa kwa kutumia gesi.
Kutoka Dar es Salaam, Ezekiel Mambopo.